Asante sana mtazamaji wa PIDECK TV. Mambo vipi? Uhali gani hapo ulipo? Naamini upo njema kabisa kama ambavyo mimi nipo. Mimi nipo mzima kabisa. Jina langu naitwa Peter Deogratias Kiwanga, watu wengi wamezoea kwa jina la PIDECK. Leo nipo hapa kukuletea uchambuzi wa kina. Tunafahamu mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanazidi kuendelea na wawakilishi wa Tanzania nao pia wapo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wengine wapo kombe la shirikisho. Leo siku ya Jumamosi kuna michezo mingi ambayo inachezwa. Tunafahamu Azam Football Club wapo Sudan wanacheza na El Malak ya Sudani Kusini, lakini mchezo mwingine utakutanisha Rayon Sports dhidi ya Singida Black Stars, bila kusahau moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Gaborone, moja ya timu ambayo imetoka pale nchini Botswana, moja ya mechi nzuri ambayo watu wengi wanatamani kuiangalia. Jana pia tumeshuhudia mchezo mmoja ukipigwa, mwakilishi wa kwanza wa Tanzania ikimaanisha Dar es Salaam Young Africans, yeye ameweza kuondoka na ushindi wa goli 3-0, magoli ambayo yamefungwa na Azizi Andambwile, lakini imefungwa na Edmund John pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Yeye ndiyo ambaye ameweka kamba la tatu na Yanga kuondoka na goli tatu. Baada ya ushindi huo kumekuwa na maneno mengi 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 sana. Sasa nikaona kabla kutazama mchezo wa Simba jinsi gani ambavyo watakuwa, tutazame kwanza mchezo wa Yanga na tuitazame Yanga ambao tumeiona chini ya Romain Folz. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Rayon Sports, walicheza mchezo wa kirafiki, Yanga ambao alishinda magoli mengi kidogo. Mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya Bandari, Yanga alishinda goli 1-0. Mchezo wa tatu, hiyo ni michezo ya kirafiki miwili, na michezo ya kimashindano tayari Young Africans wameshacheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Simba ameshinda goli 1-0, goli la Pacome Zouzoua. Lakini mshindi wa pili, mchezo wa pili ambao ameshinda amecheza mashindano ya CAF Champions League hatua ya awali, na michezo hiyo yote miwili Yanga ameweza kushinda bila kuruhusu goli lolote. Michezo miwili amefunga magoli 4, hajaruhusu goli lolote. Na kwenye hiyo michezo kuna vitu ambavyo mbalimbali ambavyo vimeonekana. Mimi naona Romain Folz amekuja kwenye sura mbili. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni je, ni kweli Yanga imeshuka kiwango? Inawezekana Yanga imeshuka kiwango kwa kucheza attraction football, mpira wenye mvuto zaidi. Yanga hawachezi hivyo. Kwa nini? Kwanza watu wanapaswa kujua hii ni Yanga mpya yenye kocha mpya, yenye benchi la ufundi jipya ambalo lina baadhi ya wachezaji wapya. Kocha mpya ameingia, kocha ambaye kwanza kuwa kocha mkuu kwenye klabu kubwa kama Yanga ndio mara yake ya kwanza. Romain Folz ni moja kati ya makocha ya vijana kabisa ambao wameingia kwenye timu. Lakini pia Yanga ina wachezaji wengi wale wale. Sasa nini ambacho nakiona anachofanya Romain Folz? Ni kweli timu yake imekuwa haichezi mpira mzuri, lakini muona kwenye sura mbili ambazo anacheza. Yeye licha kwamba amiliki mpira in terms of possession, lakini yeye ndo ana take control of the game. Maana yake nini? Yeye ndo anaamua wapinzani wacheze wapi. Hata wakati ambao wapinzani wakiwa na mpira, mara nyingi wanacheza kwenye zoni yao, ndo wanakuwa comfortable. Wanapovuka mstari wa katikati, ambao Yanga asilimia kubwa wanacheza mid block, Yanga wanatia pressure sana kwenye mpira, na ndio maana kuna muda wanalazimika kucheza madhambi mengi ili mradi kupata ile. Kwa hiyo Yanga imeshuka au haijashuka, inabaki is an personal opinions. Kila mtu atabaki na maoni yake kwa vile ambavyo yeye anautazama mpira, lakini mimi naangalia kwamba kocha anachoangalia. Kwa mfano umeona Yanga ambayo inaanza kwenye mchezo wa kwanza wa kimashindano dhidi ya Simba, walicheza wachezaji wote waliokuwepo kwenye msimu uliopita. Mchezo wa pili wa kimashindano ameingia mchezaji mmoja tu ndo ambaye ameanza, Mamadou Doumbia. Sasa hiyo inaleta utofauti. Kuna vitu ambavyo Romain Folz mimi nampongeza. Kabla msimu kuisha, msimu ukiwa umeisha, ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga, wao wanasema wao hawajengi timu mpya, wao wapo zaidi kwenye kuboresha timu yao. Sasa timu ambayo inaboreshwa siku zote tunategemea wachezaji waliokuwepo kwa asilimia kubwa ndio wanao perform vizuri. Sasa kwenye michezo miwili mchezaji mpya kaanza mmoja, tunagundua kweli kweli walikuwa wanajenga timu au walikuwa wanaimarisha timu, na kubaliana nao kwamba kwa asilimia kubwa walikuwa wanaimarisha timu ambayo tayari walikuwa nayo, kwa sababu msingi wa timu bado upo. Siku zote wanacheza na wale wale wachezaji ambao wapo tangu msimu uliopita. Ukiwasikiza maneno ya mashabiki pia wanatamani kumuona Musa Balla Conte, wanaanza ku question kuhusu usajili ambao upo. Sasa usajili wa kuimarisha unategemea kumuona mchezaji akianza moja kwa moja. Kocha yoyote Jukumu lake kubwa ni kupandisha viwango vya wachezaji. Na afurahi kumuona Azizi Andambwile alisajiliwa Yanga ili acheze na sasa hivi anaanza kuonesha tofauti. Napata picha kwa mfano, performance ambayo ameonyesha Azizi Andambwile ndiyo performance ingeonyeshwa na Musa Barakonte, watu kila mtu angemsifia kiongozi wa Yanga amefanya usajili mzuri. Lakini kwenye mpira tunasema usajili mzuri ni kumbakisha mchezaji mzuri kwenye timu yako, kwa sababu yeye anajua utamaduni, anafanya nini. Mimi nampongeza zaidi Azizi Andambwile, lakini nampongeza kocha Romain Folz. Nikimtazama Azizi mwenyewe, ukimtazama vizuri, kwanza ana faida, umri bado mdogo, kijana, ndio umri wake kucheza mpira, soka la ushindani, lakini pia physical ana umbo la kuweza kumsaidia kucheza kama kiungo mkabaji. Kwenye hii michezo miwili nimeona amemtumia kwenye role mbili tofauti. Mchezo wa kwanza wa kimashindano alicheza kama kiungo ambaye muda mwingi anasimama juu ya mabeki wawili, yaani mabeki wawili wanakaa chini, yeye anasimama juu. Lakini mchezo wa pili jana, mara nyingi alikuwa anamtumia Aziz, anawafanya Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kulia, kwenda kushoto au kulia, Ibrahim Bacca aende kushoto au kulia, yeye anakuja katikati yao. Ina maana yeye ndo anakaa chini kabisa, afa mbele yake anaona watu wawili ambao wanaenda kuchezesha. Hizo ni role ambazo unahitaji mchezaji ambaye hana makosa. Kwenye mchezo wake wa kwanza tunakumbuka mchezo wa kirafiki, Aziz Andambwile ndo alichoma goli kwa kupiga back pass. Lakini kwenye mchezo wa pili alifanya hayo majukumu vizuri sana kwenye mchezo wa Yanga Day. Kwa hiyo unamuona kocha anamtumia kwenye hizo role zote mbili na Azizi anakuwa flexible kufanya kile kitu. Faida nyingine, Azizi ana umbo, mipira yote ya juu kama anakuwa makini ni rahisi kwenda kufika. Ana kasi, anaweza akaenda kufanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kusema amenufaika zaidi na uwepo wa kocha Romain Folz. Mchezaji mwingine unaweza kumuona kawaida, lakini Shadrack Boka. Shadrack Boka naye unaanza kumuona kama ameanza kuwa na kitu cha tofauti. Ilikuwa watu wengi sana kumwambia Shadrack Boka na Mohamed Hussein nani anaweza kaanza. Shadrack Boka alikuwa ni second option, lakini unamuona Shadrack Boka naye anapambana kila siku kutoa kile ambacho kilicho bora. Yanga kweli wamesajili wachezaji wazuri ambao wanaenda kuongeza upana wa kikosi, wanaenda kufanya Yanga ionekane kuwa nzuri. Mimi nikiitazama nampongeza zaidi kocha kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu upaswi tu kuweka wachezaji wengi wapya kwenye timu. Kama una wachezaji ambao wanafanya vizuri, hawa wachezaji wapya wataingia taratibu taratibu. Umeona yule Mamadou Doumbia ambaye unaona anaingia mchezo wa kwanza anaingia dakika 45, mchezo wa pili anaanza. Yule amekaa na Yanga kwa muda mrefu. Katika wachezaji wote wapya, yeye ndo amekaa na Yanga muda mrefu. Kwa hiyo anafahamu utamaduni wa Tanzania, anafahamu kacha, tofauti na mtu kama Lassine Kouma, mgeni Tanzania, lakini ukimwangalia Musa Barakonte mgeni Tanzania, Celestine Ecua mgeni na Tanzania. Kwa hiyo kuna muda wanapata muda wa kuadapt. Na wakumbusha leo Pacome Zouzoua wakati anajiunga na Dar es Salaam Young Africans, mchezo wake wa kwanza ngao ya jamii, Yanga Day hakucheza kabisa. Ngao ya jamii mchezo wa kwanza anaingia mwishoni kabisa na anaenda anakosa penalti. Mchezo wa kwanza wa ligi hakucheza, wa pili aliingia dakika za mwishoni. Mchezo wake wa kwanza kuanza alienda kwanza mchezo dhidi ya EF na Yanga anapoteza kwa goli 1-0, goli 2-1 kwenye ule mchezo. Kwa hiyo unagundua alikuwa anaingia taratibu taratibu. Nini kilichompa faida? Kwa sababu kulikuwa na kina Stefan Aziz Ki anafanya vizuri, kulikuwa na kina Maxi Mpia Nzengeli tayari wamesha click kwenye timu na wachezaji wengine wengi ambao wapo kwenye timu wanafanya vizuri, na ndio maana yeye akawa anaingia taratibu, alipata huo muda wa kuweza kujitafuta na kuweza kufanya vizuri. Lakini sasa hawa kina Celestine Ecua wanaweza wakawa wachezaji wazuri, lakini wanahitaji muda kuingia kwenye kikosi cha Yanga. Sio tu Celestine Ecua ukiwa na mashaka naye, sio tu Mohamed Doumbia, Mamadou Doumbia, sio tu Barakonte Musa, sio tu mtu kama Lassine Kouma, lakini mwangalie hata Mohamed Hussein naye anaingia kwenye timu taratibu taratibu. Mechi ya kwanza anapata dakika 10 na dakika 10 na sitoshangaa mchezo wa tatu akipata dakika 40, dakika hivyo akaingia kwenye timu taratibu taratibu, kwa sababu rhythm ya timu inaonekana na kocha muonekana anafanya rotation. Ndio maana Mohamed, mtu kama Maxi Mpia Nzengeli jana anaanzia bench, lakini angalia alipoingia alifanya kitu kizuri sana. Wenyewe wanasema timu nzuri sio ile peke yake inaanza. Timu nzuri ni ile ambayo inatokea benchi inakuja kukuofa nini. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Yanga imeshuka, inaweza ikawa ndio imeshuka, lakini hii ndio inaweza ikawa staili ya kocha Romain Folz, kwa sababu ule mzizi ambao aliweka Nabi, Nasreddine Nabi, timu inacheza kwa possession football, akaja Miguel Gamondi akaendelezea pale pale, akaja Sead Ramovic akaendelezea pale pale, sijui akina Miloud Hamdi wanaendelea pale pale. Sasa hivi ule msingi ule Umekufa, kwa sababu Yanga haichezi tena 4-2-3-1 kama vile ambavyo ilikuwa inacheza. Sasa hivi ukiangalia majukumu na uwajibikaji kiwanjani unaenda unakuwa tofauti. Kwa hiyo namuelewa kocha Romain Folz kwa kile ambacho kifanya. Mimi ukiniambia Yanga imeshuka nitasema no no no. Lakini Yanga wanaingia kwenye aina nyingine ya uchezaji. Wanaenda kwenye falsafa nyingine ya uchezaji tofauti na makocha watangulizi. Romain Folz anataka kujitambulisha yeye ni kocha ambaye anacheza mpira wa namna gani. Naamini Yanga anaweza kufanya vizuri msimu huu kwa sababu ana wachezaji wengi. Mimi naangalia upana wa timu, sio wale wanaoanza. Jana angalia wachezaji ambao hawajapata hata dakika moja. Kuna mtu kama Andre Boyer hajacheza mchezo wote wa kimashindano kwa sababu ana majeraha. Lakini angalia kitu ambacho Mudathir Yahya basi akupata nafasi ya kucheza. Lassine Kouma akupata nafasi ya kucheza. Na wachezaji wengine wengi, Dickson Job hajapata dakika ya kucheza. Au kina Frank Assinki hawajapata dakika ya kucheza. Unagundua kwamba sasa hivi wana kikosi kipana, wana depth kubwa, yani wanaweza kufanya rotation kwa kile chochote ambacho wanakitaka. Huu ni mwanzo. Ndio maana jana nilikuwa namsikiza Mohamed Hussein kwa kile anachosema, ni mwanzo sana. Yaani michezo itakuwa mingi, watakuwa na nafasi kubwa kucheza na yeye anaamini kwamba atakuja kupata nafasi ya kucheza. Mchezaji mwingine ambaye anaonekana tofauti ni Edmund John. Licha kwamba jana amefunga, lakini moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana wasumbufu, moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kila siku anazidi kuimarika tangu ajiunge kwenye kikosi cha Yanga. Watu wanamtabiria makubwa, anaweza akawa mchezaji mkubwa sana kama ataendelea na consistency, kwa sababu kocha Romain Folz anaonyesha, anayeonyesha mazoezini anapata dakika uwanjani. Au pangu kwa sababu wewe ni umetoka taifa gani, au pangu kwa sababu umekaa kwenye timu muda gani, unapangwa kwa sababu ya kile ambacho unakionyesha. Na hiyo ndo tamaduni ya makocha wengi vijana. Angalia hata Ruben Amorim, kwa nini anagombana na makocha na wachezaji wengi? Wale wachezaji ambao wanaamini kwamba wao wameshamaliza kwenye timu, wao wanapaswa kusikiliza. Kwa kocha kijana, hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo mechi nzuri. Leo tunashuhudia mechi nyingine ambayo tukiachana mechi ya Yanga jana, leo tunashuhudia mechi nyingine ambayo mimi nampa Simba nafasi kubwa sana ya kushinda. Nampa nafasi kubwa sana Azam ya kushinda, nampa nafasi pia Singida ya kushinda. Timu za Tanzania zina nafasi kubwa sana ya kushinda kwa sababu mbalimbali. Natamani leo kumuona Anton Mligo akicheza upande wa kushoto, Nabi Kamara aanzie kwenye eneo la kiungo. Tutaona vitu vya tofauti sana kwenye mchezo wa leo, kwa sababu Nabi Kamara anaonekana uwezo wake wa kutuliza mpira ni mkubwa, uwezo wake wa kucheza ni mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinaweza kachochea mambo mengine yawe mazuri sana. Mimi nakushukuru wewe mtazamaji wa PIDECK TV. Nimesema sasa hivi makala zitakuwa nyingi sana, uchambuzi utakuwa mwingi wa kina kabisa. Kikubwa wewe subscribe hapo, utakuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa hizi, uchambuzi wa kina na chochote kile ambacho unaamini unaweza ukaniuliza. Angusha comment yako, mimi nitakuja na uchambuzi wa kina kabisa kwenye hii video. Ukiangusha comment yako itakuwa ni jambo jema sana na jambo zuri sana. Lakini pia tukutane Instagram kwa jina lile lile la PIDECK underscore PIDECK, ukiweka alama ile underscore, ukinifollow hapo utakuwa mtu muhimu sana, utakuwa umetisha sana na utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kupata uchambuzi wa kina sana.